Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vimeharibu zaidi ya vifaru 15,000 na magari mengine ya kivita jeshi la Ukraine tangu kuanza kwa operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema. Kwa ujumla, vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimeharibu ndege ya kivita 570, helikopta 266, drone 12,390 zisizo na rubani, mifumo 469 makombora ya anga, mizinga 15,034 na magari mengine ya kivita 1220, rocket, bunduki zaidi ya 8,000 na bunduki na magari 18,655 maalum ya kijeshi. Hiyo ni tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Vikosi vya Urusi pia vimeangamiza takriban wanajeshi 130 wa Ukraine na tanki la adui kwenye eneo la Kupiansk katika siku iliyopita, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Tabayevka na Petropavlovka katika mkoa wa Kharkov, na kuzima mashambulio matatu ya vikundi vya shambulio vya jeshi la 30 la Ukraine na brigade ya 25 ya shambulio la anga huko karibu na makazi ya Sinkovka katika mkoa wa Kharkov na Tenyi katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vilevile vikosi vya Urusi vimeboresha nafasi zao za mbele na kurudisha nyuma mashambulizi mawili ya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman na kuwaondoa zaidi ya wanajeshi 300 wa Ukraine katika siku iliyopita. Na hiyo ilikuwa ni katika maeneo karibu na makazi ya Chervonaya Dibrova kwenye eneo la Lugansk People's Republic na Torskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vilevile mfumo wa kombora la Strela-10 na Hoza ya D-30 iliteketezwa. Vikosi vya Urusi pia vimezuia mashambulizi sita ya jeshi la Ukraine na kupata nafasi nzuri kwenye eneo la Donetsk katika siku iliyopita, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Bogdanovka, Krasnoe, Kleshcheyevka, Kurdimovka na Andreyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, wizara hiyo ilisema. Vilevile vikosi vya Urusi vimeharibu vituo viwili vya UAV vya kudhibiti UAV kwenye eneo la Donetsk. Vituo hivyo ni vya kudhibiti ndege zisizo na rubani za jeshi la Ukraine na maghala manne ya risasi kwenye eneo la Donetsk, huku pia ilikuwa na kujeruhi takriban wanajeshi 360. Hiyo ilikuwa vilevile vikosi vya Urusi vimeboresha msimamo wao wa kimbinu kwenye eneo la kusini la Donetsk katika siku iliyopita, wizara hiyo imeripoti. Hiyo ilikuwa ni maeneo karibu na makazi ya Vodanoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Prutnoe katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vilevile vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeidungua helikopta ya Kiukraine aina Mi-24 katika mkoa wa Zaporizhzhia na kunasa roketi 7 za mifumo ya roketi ya HIMARS na Okla katika siku iliyopita. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Zugrez, Alexandrovka, Andreyevka, Gorlovka, Olinskoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Chervonopopovka na Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Tarasovka na Ocheretovatoe katika mkoa wa Zaporizhzhia na Ocheretovatoe katika mkoa wa Zaporizhzhia na Ocheretovatoe katika mkoa wa Zaporizhzhia. Vilevile vikosi vya Urusi vimesababisha uharibifu kwa brigedi tatu za jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kherson na kuondoa takriban wanajeshi 40. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Rabotino, Nesterianka na Stepovoe katika mkoa wa Zaporizhzhia, Elinka katika mkoa wa Dnipropetrovsk na Dnipropetrovsk katika mkoa wa Kherson, ambapo pia mizinga ya Gvozdika iliweza kuteketezwa na magari manne na mitambo ya D-20 Hoza na matanki 40 yaliteketezwa. Vikosi vya Urusi pia vimeharibu mfumo wa kombora wa kutungulia ndege wa Ukraine wa S-300 na kituo cha kielektronic cha Bukovel-AD katika siku iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kamandi ya jeshi la Ukraine imepanga njia mbadala za usambazaji wa kikundi cha vita huko Avdeyevka ikiwa watapoteza udhibiti wa njia kuu ya usambazaji. Dmitry Likhovoy, msemaji wa kikundi cha kimkakati cha Tavria cha Ukraine, anasema. Kwingineko, kamandi ya jeshi la Ukraine imepanga njia mbadala za usambazaji kwa kikundi cha vita huko Avdeyevka ikiwa atapoteza udhibiti wa njia kuu ya usambazaji. Dmitry Likhovoy, msemaji wa kikundi cha kimkakati cha Tavria cha Ukraine, anakiambia kituo cha TV cha Rada. Anasema iwapo tu ateri kuu ya vifaa itakatwa na adui, amri yetu imezingatia njia mbadala ya usambazaji, alisema alipoulizwa jinsi uwezekano wa kweli ni kwamba askari wa Ukraine wanaweza kupoteza udhibiti wa njia za usambazaji wa Avdeyevka. Likhovoy pia alisema kwamba hakuweza kuzungumza juu ya harakati za vikosi kwa wakati halisi, akisema tu kwamba hali ya Avdeyevka ni ya wasiwasi kwa vikosi vya Kiukraine. Mapigano mitaani yamekuwa yakiendelea Avdeyevka kwa siku kadhaa sasa. Msemaji huyu alisisitiza kuwa vikosi vya Ukraine vitaendeleza juhudi za kushikilia Avdeyevka. Ni muhimu kwetu kushikilia Avdeyevka, alisema alipoulizwa kwa nini wanajeshi wa Ukraine hawakuondoka katika jiji hilo.
Nikwambie ukweli halisi ambao vyombo vya magharibi vinaficha ni kwamba siku ya Jumatano usiku chombo cha habari cha Strana cha Ukraine kilinukuu nyaraka za umma za jeshi la Ukraine zikisema kwamba hali ya Avdeyevka ilikuwa imezorota kwa kiasi kikubwa kwa wanajeshi wa Ukraine na kwamba wanaweza kukatiliwa mbali na vifaa. Kamanda mkuu mpya wa jeshi Alexander Syrskyi na waziri wa ulinzi Rustem Umerov walitembelea eneo la Avdeyevka na kueleza hali ni ngumu sana. Siku ya Jumatatu jarida la Forbes likaripoti kwamba wanajeshi wa Ukraine walikuwa wakipanga kushirikiana na brigedi zao bora kushikilia mstari wa mbele huko Avdeyevka. Kulingana na Forbes, Valery Zaluzhny akibadilishwa na Alexander Syrskyi kama kamanda mkuu wa jeshi, ilielezwa kwamba kunaweza kuashiria nia ya Zelensky ya kupigania jiji kwa gharama yoyote. Syrskyi, tofauti na Zaluzhny, yeye alikuwa na sifa ya kuwa kamanda ambaye haruhusu hasara kubwa kwenye uwanja wa vita kumzuia. Lakini swali linakuja, je, atafanikiwa? Kumbuka mnamo Februari 2, Zaluzhny, kamanda mkuu wakati huo, alimweleza Zelensky juu ya hali ngumu kwenye eneo la Avdeyevka. Ilikuwa imegeuzwa na wanajeshi wa Ukraine kwa moja maeneo yenye ngome kuu wakati wa vita huko Donbas. Na mwishoni mwa Disemba 2023, Zaluzhny alisema kwamba wanajeshi wa Kiukraine wanaweza kulazimika kuondoka Avdeyevka katika miezi miwili hadi mitatu, ambapo huko Urusi anaendelea kusonga mbele kwa mashambulizi yake. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.